Unanielewa vizuri hapo? Ngeukie mwenzao mwambie hello, mfanye mwenzao. Mwambie umenielewa na mshinda leo mzee Kibogoyo na mawakala zake kwa damu ya mwana kondoo. Hautakufa, utaishi, maana Bwana amekupa damu yake Yesu Kristo ya kumshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kila mauti iliyotengenezwa mahali pasiri tunazishinda kwa damu ya mwana kondoo. Magonjwa yote yanayotengenezwa mahali pasiri tunavunja vunja na kuyashinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunakamata kila aina ya viwanda vya rohoni vinavyozalisha magonjwa, vinavyozalisha mateso, vinavyozalisha mauti. Viwanda vya kiroho vyote tunavifunga kwa damu ya mwana kondoo. Wakati wao wanachinja, wanachinja kuku, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe, wanachinja paka, sisi tunawashinda kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika miaka 2000 iliyopita. Leo inanena mema kuliko damu ya Abili. Leo inatenda makubwa kuliko damu ya Abili. Leo inafufua wafu kuliko damu ya Abili. Leo inaweka uzima kuliko damu ya Abili. Leo inatupa afya kuliko damu ya Abili. Leo inatupa tumaini jipya kuliko damu ya Abili. Katika kitabu cha Waebrania anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu yake inayonena mema kuliko damu ya nani? Ya Abili. Maana yake nini neno hili? Maana yake damu ya Yesu haifananishwi na damu ya mtu yoyote, haifananishwi na damu ya mnyama yoyote. Ni damu yenye thamani kuliko damu zote, ni damu yenye uwezo kuliko damu zote, ni damu yenye nguvu kuliko damu zote, ni damu yenye uwezo kuliko damu zote. Acha wakuloge kupitia damu za wanyama, lakini wewe unaitia damu ya Yesu Kristo kuteketeza kila damu za wanyama. Acha wakuloge kupitia damu za ndege, lakini unaitia damu ya Yesu Kristo kuteketeza damu za ndege. Mashetani wote, majini wa mauti waliotumwa kwako kupitia damu za wanyama ama damu za ndege, sisi tunaitia damu ya Yesu inaonena mema kuliko damu ya Abeli. Sema ye!